Kutukuza Maria Matere Bosi Rebeseke Rema Ramas Nisheketelazia Naikantelebasipisi Repitizama Roarikasi Ikosema Yesu katika jina la Yesu Kristo. Sasa leo tunaye mwalimu, yeye ni mwalimu professional, pia ni mwalimu senior researcher, lakini pia yeye ameshastaafu huko mambo ya serikalini. Yeye ni mwalimu wa neno la Mungu na yuko anafanya vizuri, na hata wiki zilizopita alinitolea kama angekuja, alikuwa yuko anafanya huduma sehemu nyingine huko Mikocheni. Yuko ana neno la Bwana la kutufunza. Yeye ni mtumishi wa Mungu ambaye amejitoa sana, amejitoa mali zake, amejitoa nguvu zake, ametoa mpaka elimu yake kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kama mpaka mzee anajitoa kiasi hicho, sisi ambao bado hatujawa wazee kabisa. Walio tayari kumsikiliza wasimame juu ya miguu yao, na halafu tumulete kwa makofi, vigelegele, nderemo. Tafadhali mama, karibu, karibu madhabahuni, karibu, karibu mama, karibu. Bado mpaka afike hapa.
Aya, sasa fungueni daftari zenu na Biblia yenu. Tunakwenda kusikiliza toka kwa Roho Mtakatifu habari za siri ya mfalme wa Mungu. Unajua, katika siri ya mfalme wa Mungu, nafikiri ni mfalme wa Mungu inaonekana kwa macho ya kiroho, kwa macho ya kimwili. Sio kweli. Mfalme wa Mungu, ndani ya mfalme wa Mungu kuna siri. Dhahabu na almasi yote imefichwa mpaka wanakwenda kuchimba. Kwa hiyo siri ukitaka kujua unahitaji kuchimba. Kuna mambo matatu unahitaji kuzingatia kujua siri ya mfalme wa mbingu. Cha kwanza, kuchagua ile yasiyoharibika. Siri ya mfalme wa Mungu. Cha pili, kuona yale yasiyoonekana. Cha tatu, kufanya yale yasiyowezekana. Bwana asifiwe. Sasa tuangalie kwa haraka haraka, kuangalia yale yasiyoharibika. Unajua, unaona nyumba, unaona mawazi, unaona chakula. Unafahamu chakula pia inaoza. Nyumba pia baadaye muda mfupi kama miaka 5, 10, unaanza kufanyaje? Inaanza kuchakaa, ubidi upakae tena. Lakini mfalme wa Mungu haiharibiki. Naishi milele na milele, milele na milele. Haya, tuangalie inafananaje hiyo isiyoharibika. Unajua, Musa akaona ile mfalme wa Mungu ni isiyoharibika. Akiwa mtoto mdogo akalelewa na mamake Jokebedi, anaitwa Jokebedi. Mamake Jokebedi amelea mtoto wake kupokea mshahara toka kwa binti Farao, muujiza wa kwanza, kwa sababu Jokebedi ameamua kuchagua yale yasiyoharibika. Farao, mfalme Farao akafanyaje? Akaamuru wazaliwa wa kiume wote auawe wa wana wa Israeli. Ndio amri imetoka. Lakini mama yule alikuwa na busara, akaficha mtoto wake kwa miezi 3, baadaye akashindwa kuficha. Wangapi wanaficha watoto wao ili Shetani asipokonye. Wamama, upo unaficha mtoto wako ili shetani asipokonye. Bwana asifiwe. Kama hufanyi juhudi, uko tu kwenye mambo yako. Siku hizi simu zimeingia ya touch, wanaperuzi, Facebook na nini na nini, Instagram. Haya, mtoto analia, hana habari, baada wa kazi ndio ahangaike. Ndivyo ilivyo. Uangalie mtoto wako kwa makini, angalia kwa upendo, usikasirike kasirika, anaona huyu ananisumbua sana. Msumbufu wake ina maana mtoto hasumbui, mwenye akili umemlea katika neno la Mungu hasumbui. Hata tangu tumboni mwako unamlea mtoto, unamlea mtoto anasikia. Unafahamu wakati Elizabeth ametembelewa na Maria mamake wa Yesu, mtoto ndani ya tumboni mwake akarukaruka, manake amejua upako wa mtumishi wa Mungu. Mtoto wa Mungu pekee yuko kwenye tumboni, mama wa huyu mtoto wa Mungu pekee ametembelea. Kwa hiyo mtoto ametambua akiwa ndani ya tumboni mwa mamake. Kwa hiyo ujue kwamba wewe ukijazwa na Roho Mtakatifu ndani yako kiumbe pia ana Roho Mtakatifu. Mama uishi maisha matakatifu. Mama uishi maisha ya kupendeza Mungu. Mama uishi chini ya mapenzi ya Mungu. Wachana na anasa za dunia, inaharibika. Ukiugua unashindwa hata kula chakula. Ukitapika huwezi hata wakileta pilau gani, biriani gani, hata ilete chakula kitamu haina gani, kuku na nini, hamna, hakuna kitu utakula, inaharibika hiyo. Unasikia ikija karibu tu harufu yake ukisikia unasikia kutapika na nini, ukwaju anakula na nini, embe mbichi. Hayo ndio chakula chake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Jokebedi amelea mtoto wake katika kulisha neno la Mungu akiwa mdogo, akakabidhi kwa binti Farao huyu mtoto wake Musa kama mtoto wa binti Farao. Akiwa mkubwa Musa akakumbuka wateule wa Mungu ni wana wa Israeli, ndio ndugu zake. Akasema niondoke niende katikati yao nimtumikie Mungu. Akaacha ile jumba la mfalme akaenda kuishi porini. Kwa hiyo ameishi porini akiwa, unajua, akaenda kutetea wana wa Israeli. Akatoka kwenye jumba la kifalme, amesema hebu nitembelee ndugu zangu. Alikuwa mtu wa Misri, alikuwa anapigana na Israeli, alikuwa anaonea. Musa akampiga Misri, akafa. Abidi azike haraka haraka, mtu asijue amezika mwenyewe. Sasa hiyo habari ikafikia kwa Farao. Kwa hiyo Musa abidi akimbie nchi kwa sababu alikuwa anatafutwa na Farao. Akiwa pale amefukia, ameona. Mara ya pili, siku ya pili akaenda kuonana na tena wana wa Israeli. Walikuwa wanapigana wawili kabla hajaondoka nchini. Alikuwa anapigana na walikuwa wanapigana wana wa Israeli wawili. Akasema, ninyi ni ndugu, kwa nini unapigana? Kwa hiyo Waisraeli mmoja wao anasema, wewe umewekwa na nani hapa kuwa hakimu yetu? Jana umemua, umefukia Misri, sasa leo unataka nifanye hivyo? Hiyo habari ikafikia Farao. Kwa hiyo Farao Akataka kumuua Musa. Musa akakimbia, akaenda jangwani, akaenda akakaa jangwani ya kuchunga kondoo. Anachunga kondoo. Hebu you can imagine, unaacha jumba la kifalme, umeacha vyakula ya aina mbalimbali ya mfalme, unakwenda kuishi jangwani. Tena mchungaji wa kondoo. Mchungaji wa kondoo inanyeshewa mvua, mchungaji wa kondoo inapigwa jua, mchungaji wa kondoo anapita hali ya hewa ngumu, chakula hajui, atashinda toka asubuhi mpaka jioni porini. Bwana asifiwe. Amesahau hata kama kuna chakula kitamu. Kwa hiyo kwa ajili ya hiyo, huyu Musa ni mtu mnyenyekevu. Mimi ninataka kuuliza, mchungaji anamwambia, jamani, nendeni ukahubiri Injili. Ah, bwana, pale kuna wawe hao wa mama mdogo, watoto wa mama mdogo, haiwezekani wabishi sana pale hao walevi. Yaani unachagua mahali pa kwenda, mahali pa pazuri pazuri, uchague ile Mungu anakuonesha. Ibrahim alikuwa katika nchi yake wa Kaldaya, lakini Mungu akamwambia, hebu inuka, uache ndugu zako na kila kitu, nenda, nitakuonesha nchi, nitakuonesha. Walikuwa sio wabishi, wanyenyekevu, walikuwa ni wanyenyekevu. Mtu alio anachagua yale yasiyoharibika, mtu huyu anakuwa na roho ya unyenyekevu, sio mkaidi. Mungu akimwambia fanya hiki, fanya. Ukiahidi Mungu unatoa kwa uaminifu, hata unayo unakopa tu, Mungu atakwenda kuleta baraka. Mungu ataleta. Kama Mungu akisema kopa kopa, ni kukopa ni marufuku kwa mtumishi wa Mungu aliyeokoka, kwa sababu neno la Mungu nasema utakopesha, utakopa. Lakini ukisikiliza mambo ya Mungu, ukisikiliza sauti ya Mungu, ukifanya yale anataka, mapenzi ya Mungu, ndio utakwenda kufanikiwa, utakwenda kubarikiwa. Bwana asifiwe. Mungu ameahidi ahadi nyingi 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 kwa ajili yetu. Hatupokee ahadi kwa sababu hatufanyi mapenzi ya Mungu. Mungu akisema unajihurumia maisha yako. Kuna siku niliwahi kutoa mshahara mzima, nakwambia sauti ya Roho Mtakatifu usikilizeni. Ufanikiwe kweli lipo katika kutoaji. Hakuna mahali mafanikio katika ufalme wa Mungu bila kutoa. Mungu ametoa mwanaye pekee, mtoto wake peke yake, amesulubiwa pale Kalvari. Ndio mimi nimepatikana na wewe umepatikana. Ujihurumie, kwa hiyo uwe na roho ya unyenyekevu. Ukitaka kuchagua yasiyoharibika, uwe na roho ya utii. Anasema Bwana, anasema utii ni bora kuliko sadaka. Ukiwa na utii na unyenyekevu, ndio mtu aliyo anachagua yasiyoharibika, ndio anakwenda kufanikiwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa namna ya